Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa, mbunge wa Handeni Mjini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji wa pato la taifa umekuwa na kufikia kiasi cha trilioni 148.39 ukilinganisha na trilioni 141.25 mwaka 2022. Ukuaji huu ni sawa na asilimia 5.1. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji huu kwa kiasi kikubwa umechangiwa na uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye sekta za huduma. Bado ukuaji na mchango wa sekta za uzalishaji una mchango mdogo sana kwenye ukuaji wa pato la taifa. Je, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha ushiriki mkubwa wa sekta binafsi ili kuongeza mchango wa sekta ya uzalishaji kwenye ukuaji wa pato la taifa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kwagilwa, mbunge wa Handeni Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ametaka kujua mkakati wa serikali wa kuongeza uzalishaji ambao unafikiriwa kuwa unaweza kusaidia kuongeza pato la taifa. Kwa upande wa serikali tunakiri kwamba uzalishaji mali ndio ambao unaweza kuleta wigo mpana wa pato la taifa, kwa sababu unagusa sekta nyingi ambazo zenyewe zina uhitaji mkubwa kwa jamii, na kwa hiyo pato lake pia linaweza kuwa kubwa. Mkakati wetu moja ni kuwa na sera mzuri ya uwekezaji ambayo inatengenezewa sheria wezeshi kwa ajili ya uwekezaji na uzalishaji na kuwa hapo, lakini pia kanuni na taratibu ambazo zinatumika kwenye uwezeshaji uwekezaji ili kuweza kuwawezesha wale wawekezaji wa sekta za uzalishaji kufanya vizuri zaidi. Lakini eneo la pili ni ile hamasa ambayo tumeendelea kuwa nayo ya uanzishaji wa viwanda vidogo, vya kati, vikubwa ambavyo pia vinasaidia sana katika kuongeza thamani ya mazao tunayopata ili tuweze kuyafikia masoko, na hii inasaidia pia kupanua wigo mpaka ngazi ya vijiji panapokuwa na viwanda vidogo ambavyo wananchi wanaweza kuvimiliki na kuongeza thamani ya mazao tulionayo, akiingiza kwenye soko tutapata bei nzuri. Lakini sasa hivi tunaendelea kuimarisha pia maboresho ya uwekezaji kwa ujumla kupitia kituo chetu cha uwekezaji cha taifa ambacho chenyewe kimeainisha zile huduma muhimu ambazo zinamwezesha mwekezaji kuweza kuwekeza na kuendesha biashara yake ya uzalishaji bila tatizo lolote. Moja, miundombinu ya usafirishaji, barabara, treli kwenye maziwa na bahari, lakini pia hata anga. Tumeimarisha hili ili kuruhusu wawekezaji kufanya biashara na kwenda popote ndani na nje ya nchi. Lakini pia nishati ya umeme. Sasa hivi tuna umeme mwingi wa kutosha na tunatarajia kuwa na umeme mwingi zaidi tutakapokamilisha bwawa letu la Mwalimu Julius Nyerere, ili kuruhusu uwekezaji wa aina yoyote unahitaji umeme kuwa na umeme wa kutosha. Lakini pia kwenye sekta ya madini ambayo tunaona vijana wengi sasa wanaingia kwenye uchimbaji na tumeweka utaratibu wa wachimbaji wadogo. Tuna sekta ya kilimo ambayo ndio inazalisha malighafi na maeneo mengine ambayo tunaendelea kuyaratibu na kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa uzalishaji kwa lengo hilo hilo la kuwa na pato kubwa ndani ya serikali. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mpango mkakati wa serikali tulioweka unaogusa maeneo yote haya unawapelekea sasa Watanzania, kila mwenye nia ya dhati ya kuingia kwenye ujasiriamali wa uzalishaji kupitia mpango huu mkakati wa sheria, maeneo ya kuimarisha utoaji huduma. Sasa tuna fursa mzuri ya Watanzania kuzalisha na kupata pato kubwa la kutosha, na kupitia biashara hizo na sisi tutapata pato vile vile. Na tutaendelea kusimamia kupitia kituo chetu cha uwekezaji kuhakikisha kwamba uwekezaji mkubwa tunaupata. Na juzi tu tulikuwa na taifa la Urusi lilikuja nchini Linaonyesha nia kutaka kuwekeza. Tumewahakikishia kwamba Tanzania ni nchi iliyowekwa kimkakati na Mwenyezi Mungu. Leo hii tunategemea nchi 8 jirani zinategemea Tanzania: Kenya, Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Msumbiji, lakini tuna nchi mbili kama Komoro na Sudani Kusini zinategemea Tanzania. Hii ni fursa kwetu wa Tanzania kuzalisha zaidi, kuingiza kwenye masoko bidhaa zetu. Tuna uhakika la soko la ndani watu milioni 61 plus, lakini pia Afrika Mashariki na nchi zote ambazo zinategemea nchi hii. Huo ndio mpango wa serikali ambao tunausimamia kwa sasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.